Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. And now guys, finally Murage ameongea na anauliza, hata anasema ako confused sababu ajui ni nini kinaendelea. But for me, venye naweza sema, I'm not saying, sisemi that ni venye kulifanyika that huyo mtoto alichomekea kwa hiyo hall, lakini hapa Murage ni lazima asimame aongee ukweli, sababu after we guys tunajua that kwa Murage kulichomeka, na after ile nyumba ya Murage ilichomeka, walisema that hakuna kitu kimechomekea ndani, wakasema hadi viti wametoa na hadi hakuna mtu ambaye amechomekea kule ndani. That is what they said. Then Murage alisimama hapo akiwa na Mbotewa akasema that kwa ile hall yake ya kazi hakunanga CCTV camera, lakini saa hii kuna CCTV cameras zenye ziko kwa mlango zenye sasa Murage anafaa aseme ni kuwekwa zimewekwa after kuchomeka ama ni nini. Something else, Murage after kusema hakuna watu wenye walichomekea kwa hiyo hall, wanashukuru Mungu. We can remember nani akisema, akina Mbotewa akisema hakuna mtu alichomekea huko, na wakarudi wakasema very early in the morning kulionekana vijana wawili wenye walitoka kwa hall. Hmm. So alikuwa na claim ni kama wale wenye walitoka ndio walichoma, then wakarudi wakatoka. Yenye hakukujulikana ni akina nani walichoma, mpaka waleo sidhani kumewahi julikana. But now kuna familia yenye imeinuka inasema mtoto wao mmoja mwenye alikuwa anafanya kazi kule ambaye ni Jose ni kama alichomekea kule, sababu from that date 18 hawakuweza kumuona. Then kunasemekana that from date 18 kwenye kulichomeka, Murage aliripoti kwa kina Jose after one month. So that means aliripoti kwa kina Jose January 18. That what people want to mean. But now hapa na wafanyikazi wake wenye waliachwa au tu ndio wako na ukweli, wao ndio wanajua kama kuna mtu alichomekea kule ama hapana. Kukarudi kunasemekana kuwa that kuna makarau walikuja pale kuweza kufanya investigation, lakini Murage aliweza kufukuza watu wote pale. Watu wanauliza kwa nini aliwafukuza? Hmm? So hizi ni vitu zinatatiza na hakujulikani ni nini. But guys, do you think that mtu anaweza chomekea kule, askari wakuwe walimuona ama makarau wakuwe walimuona wakanyamaza, wakuwe wamemuweka wapeleke wapi? Hmm? Do you think huyo mtu anaweza chomekea kule Murage anyamaze? Hapana. Sababu mwili kuchomeka ya kunyamaziwa, labda ichomeke ikue njifu, lakini ile moto iliweza kuzimwa, so ile mwili kama ilichomekea pale haijakuwa jifu, ni kitu kingeweza kuchukuliwa. Do you want to mean ameweka kwa nyumba yake ama ameweka wapi? Hiyo ni kitu moja watu wanasahau. Yes, hatukatai alikuwa anafanyia kazi kwake, lakini huyu ni mtu mzima, huyu ni mtu wako above 18 years. What about wakiattack Murage saa hii, then after some times Jose akuje kutokea na kusemekana Jose alikuwa mmoja wa kuchoma ile hall? Sababu hawa watu wawili wanasemekana walitoka kwa hii hall ya Murage walikuwa akina nani na walienda wapi? And after that ndio sasa huyu Jose alikuja kudisappear, hajawahi patikana. Sijui kama mnaelewa. So guys, hii ni kitu inaonekana it like kuna plan, ni kama wenye walichoma hii hall na wenye wanainuka saa hii, they know something. Kuna kitu inajulikana, kuna watu wanapiga Murage vita. That is what I can say. Yes, mtoto mzima kupotea ni ngumu na ni ngumu sana, hatukatai, lakini kama hakuchomekea pale, je, kukikuja kusemekana ni mmoja wa wale wawili ambao walitoka wakaenda? Hiyo ni swali tunafaa kujiuliza, sababu wote wanainukia Murage. Hatutetei Murage. Mm. Hatutetei, but the famous of Murage na business za Murage, watu wanaweza fikiria mambo mingi sana, whereas binadamu ako allowed kufikiria anything.
Binadamu anafaa afikirie anything sababu ni binadamu na ako na mafikirio. Because I know so many people before walikuwa wanasema Murage alitoa yule mtoto kafara. Sasa hii wamekuja kusema alichomekea kule. Huyu ni mtu mzima. Nje akikuja kujitokeza baadaye. Kunarudi kunasemekana after Jose kufanyiwa investigation kwa ile nini, kulisemekana hakuna mtu mwenye anakunywanga pombe kwa hiyo kazi yake. And people were claiming that Mbote huwa anakunywia pombe huko ndani. So do they want to mean that Mbote anaweza kuwa mmoja wa mwenye alichoma ama wanataka kumaanisha nini? So what I can say it, Murage kuna watu wanampiga vita. Na pia hatuelewi ni kweli ama si kweli. Ni huyu alichomekea huku ama hakuchomekea huku. Mtu tu ako na ukweli ni Murage mwenyewe. Murage mwenyewe ndiye ako na ukweli na ndiye atakuja kusimama na ukweli. Sababu saa hii these things are serious. Hii kitu ni serious na ni kitu inaweza sababisha vita mbaya sana. Ni kitu inaweza sababisha pia watu kuchoma hiyo hall tena. Sababu hakuna kitu mbaya kama kupigana na raia. Hakuna kitu mbaya kama hicho. Na watakangi kuelewa. But Murage, if you know that hakuna kitu kama hiyo ilifanyikia kwako, wenye wanakupiga vita watakuja kujitangaza. Watakuja waseme kulikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kama Murage unajua kuna watu, hata kama haukujua ni nani, kuna watu walichomekea katika hiyo nyumba yako ya kazi, better you could have said. Lakini na mimi on my side guys, sioni vyenye kungenyamazika mahali polisi ilikanyanga. Hiyo mwili ni lazima watu wangeonyeshwa hadi ikichukuliwa vyenye imechomeka, you see. Lakini sasa hakuna kitu kama hicho. Watu wanasema the DCIs, they are not following the case. And if they know that hakuna kitu kama hiyo ilifanyika, the DCIs watafuata nini? Watafuata nini? Sababu hizi vitu ni weird, hakueleweki. Murage anaonekana hadi amejificha kwa room na mtoto wake sababu ya ile umati iko pale nje ya watu. Na ajui wanakuja kufanya nini. Na ajui plani yake ni gani. Lakini sasa Murage naona it like pia kuna kitu, kuna ukweli iko wanaficha. Sababu kwa nini akakataa CCTV cameras ziangaliwe that time kama kulikuwa na cameras? Kwa nini? Kama kulikuwa na cameras, kwa nini alikataa hizo CCTV cameras ziangaliwe? You know guys, mambo ingine hapa hatutatetea Murage wala hatutatetea Jose. Kama Jose ako uhai atakuja kujitokeza. Kama Jose alichomeka kutakuja kujulikana. Sababu mambo ingine haieleweki. Mwenye kuchoma alichoma kwa nini? Sababu ni mtu alichoma. Mwenye kuchoma alichoma kwa nini? Huyo Jose kama anaweza kuwa amejificha, amejificha kwa nini kama sio yeye alichoma? Sababu hapa Murage, you have the wewe ndiye tu unaweza uko na ukweli ya kuwa Jose ni kujificha amejificha ama Jose alichomekea kwa hiyo hall. Ukweli it is inside you Murage. Na wewe tu ndio unaweza ongea hiyo ukweli. Na kama uongee hiyo ukweli utangoja tu vita ya watu. Lakini kama Jose hakuchomeka, kwa nini alijificha? That means yeye ndiye alichoma. Na that means yeye ndiye ako na chuki na familia yake kuhusu Murage. So hapa kuna vita inapigwa mmoja wa hawa watu. So Murage, be very much careful, ujue ni kusimama utasimama na ukweli ama kutaenda aji, ama kama hizo CCTV kamera hukuweza kufuta na unajua ukweli hakuna kitu kama hiyo ilifanyika. It better utoe watu waangalie waone, kuliko watu wa kublame na vitu zingine zenye haziko, wa kublame na vitu zingine zenye haziko. So guys, I don't know what is going on hapa. Hatujui ukweli upo ama haupo, hatujui kuna mtu alichomekea ama hakuchomeka, lakini tungeomba Mungu ukweli uweze kujulikana, sababu pia kupoteza mtoto mtu mzima pia si kitu mzuri. So watu wameinuka na kusema yule kijana hata hawakuwa wanasikizana na Jose. Watu wanasema ni kafara, na kama ni kafara, kafara inatoleangwa yule mtu mwenye mko so close, yule mtu mwenye unapenda sana. So kama hawakuwa wanasikizana, sio kafara.
Na hakuchomekea huko, labda alichoma akatoroka, labda alikuwa mmoja wa wenye walichoma. That is what I can say, guys. Sababu kila kitu ikifanyika siku hizi people are doubting, wanasema ni makafara. So guys, let us wait and watch, but we pray that ukweli utakuja kujulikana na Jose atakuja kujulikana kwenye yako. Bye, let us meet to the next video.